Ndio kwa nilichojifunza. Kwa sababu Beka ikavesha pete mimi nishaoaga. Kwa hiyo yeye ndio kajifunza kutoka kwangu mimi, ila mimi kwa nilichojifunza. Kwa sababu kuvesha pete mimi naweza nikamvisha, nikaamua tu kumvisha pete hapa huyo mtu, akawa nilichojifunza.
Okay. Okay. Sawa.
Wanasema ushawaga, ana maana gani? Wake ishaisha.
Ushaoaga wewe ishaisha au si?
Ah, yani nishaoaga huko before zaidi ya miaka 2 sasa. Kwa hiyo Alhamdulillah.
Mtoto vipi? Hatujai kuona hata ukiposti mtoto. Mtoto vipi?
Niposti mtoto mimi siposti chochote. Labda sina mtoto naposti vipi?
Tunaona tu unaposti misuli. Hatuna ukiposti mtoto.
Hamna, sio kila alioa lazima apate mtoto au sio kila anayeoa pale lake mtoto. Mimi naoa tu mradi tu nizini kihalali. Umeona? Sio hivyo.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi unazini kihalali.
Sasa hivi nafanya mapenzi, sio kuzini. Kuzini kabla ya ndoa, ukishaoa unafanya mapenzi kwa halali. Unafanya mapenzi unapata raha kihalali. Maana vijana wengi mnadhini, dada usizini. Ukipata mwanamke leo kesho oa ufanye naye mapenzi kihalali. Yaani kihalali maana hata mwezi wa Ramadhani ukimaliza kufuturu unaenda kumfuturu yeye kihalali. So kitu pekee ambacho mfahamu kuhusu mimi, hii sio ndoa ya kwanza. Mimi tangu nianze kuoa hii ndoa yangu ya saba. Yaani naweza nikaoa hivi demu akinizingua naacha tena, naoa Kiislamu by the way. Naoa hivi na hivi naacha kwa sababu gani? Sitaki kuzini. Nasema hata karabu zini namsikaribia tena. Mimi sitaki katika kitu dhambi pekee ambayo labda nitaenda motoni labda kwa dhambi ya kuongopa labda, lakini dhambi sijui kuzini, sijui dhambi ya shiriki mimi sina. Zaidi ya ndoa saba nimeoa. Nikipata mwanamke tumeelewana naoa. Tufanye leo bila kwambia siwezi kufanya naye bila kuoana. Naoa. So hivyo.
Okay. Hii ndoa yako ya saba.
Hii ndoa ya saba. Yeah.
Hongera sana.
Asante sana.
Vijana wengine hawaingii kwenye ndoa, nadhani wanaogopa nini?
Sijajua ni uthubutu tu. Ukiwa unajiamini, ukiwa unajua kwa sababu wanawake wanataka vitu vichache, wanataka furaha, wanataka ununue kiroba cha mchele kingi, unga, maharage, mkaa, basi umemaliza.
We, ndio siri ya ndoa hiyo.
Yeah. Kabisa.
Okay, kitu gani ambacho labda unatamani kushare na watu wengine ambao bado wanatamani kuingia kwenye ndoa lakini wanaogopa?
Hawa wasiogope, wasiogope kwa sababu kwanza ukioa unajipunguzia gharama za kuonga. Mimi mbali sana kwenye kuonga. Kwa sababu demu ambaye unaishi naye mbaya atakwambia bwana nina shida sijui ya umeme, nina shida sijui ya michezo ya wigi, lakini demu ambaye unaishi naye unaona kila kitu. Ukiwa na shida unajua hata asipokuambia unajua sasa ana shida kweli. Mchepuko au demu ambaye hujaoa unaweza kutumia hata 700,000 kwa mwezi kumpa mtu pesa laki 1,000. Lakini demu ambaye unaishi naye inawezekana unachaba kiasi kwa 10,000 tu, kwa hiyo kwa mwezi wa 300,000 kawaida tu. Yeah.
Mkali vipi kwaya? Maana ulikuwa unaimba kwaya.
Mimi sio kwa hata siku nyingine naweza kusikia naimba kaswida au usishangae.
Lakini sasa hivi.
Kitu gani hasa ambacho kimesababisha mpaka ndoa zinakuwa nyingi kiasi hicho?
Mimi binafsi siwezi kudhini. Mimi nikikwambia mwanamke nakupenda, ukiniambia nakupenda pia kesho nakuoa. Huo ni mimi. Ndoa saba manake mpaka
Ndoa saba. Nini ambacho kinasababisha ndoa?
Kwamba umenyima baraka ndoa yako ama mapenzi yenu?
Sasa unajua pete ziko za aina mbili, hata hizo ndoa ziko za aina mbili. Wazazi haujawaona wewe unataka kumuona baba au mama, si ndio? Lakini wapo watu wamekuja. Mimi wazazi wangu wako Morogoro, Kilombero, Ifakara. Afu wazazi wangu kidogo umri umeenda sana. Mwenzangu wazazi wake wako Arusha. Arusha kabisa kwa. Umeona? Lakini taarifa wanazo wote kwamba tuna tukio letu ambalo ni ilikuwa gender reveal. Mimi sikutaka kumwambia mtu yote kwa sababu ya nini? Nilikuwa nataka iwe surprise. Surprise ukimwambia mtu yote inakuwa sio surprise tena. Hususan ya pete. Kwa hiyo walikuwa wanajua mimi nina tukio leo la gender reveal na mambo mengine baby shower na vitu vingine kama hivyo. Lakini la pete wajui. Lakini wanajua. Na bado kwenye hilo hilo tukio wamekuja wawakilishi. Mnaona yule amekuja dada zake wakubwa wapo. Inawezekana hatujawatambulisha pale, amekuja dada zake wakubwa. Mimi amekuja kaka zangu hapa, dada zangu wapo. Wapo hapa walikuwepo kwenye tukio, lakini hao watu sio watu wa mic, sio watu wa kamera kama hivyo, hawezi kuongea, lakini wapo. Ilikuwa sio kitu eti kitu cha kawaida kufanya hiyo tukio bila kuwa na mtu yoyote wa familia. Kwa hiyo tukio lilikuwa na watu wa familia. Kaka zangu wapo hapa, dada zangu wapo hapa, lakini upande mwingine wa mwanamke dada zake wapo hapa na wadogo zake wapo hapa. Kwa hiyo nafikiri limeenda sawa kabisa. Tumefuatilia kila kitu ambacho kilitakiwa kifanyike. Sijui wewe ulikuwa unatakaje hapo.
Okay, kwa kumalizia kaka, tukuache ukapumzika sasa. Tumetoka kuongea na mama watoto pale. Kwa kipindi cha nyuma kidogo kuna stories kwa zina trend kwamba ili ulitakiwa ulipe bana milioni 20 na ngapi sijui ili uweze kufunga ndoa. Tumetoka kuongea naye akaniambia bana zile zilikuwa ni kiki. Nataka kujua kitu kimoja. Beka naye ni mtu wa kiki sasa.
Mimi sio mtu wa kiki, ndio maana partner ikitoka ambayo tumefanya surprise pia hapa nimemwandikia. Nimemwambia ile mali 20, ile milioni 20 saizi nailipa.
Kwa yani saizi nailipa ila mambo mengine yataendelea. Kwa hiyo mimi sio mtu wa makiki kiki sana, japokuwa wakati mwingine hii mitandao yetu inataka kuchangamka kidogo. Nyinyi mtapata wapi habari za kupost kama hatujaongea kitu hata kuwadanganya kidogo? Kwa kuna muda kidogo lazima tuwapige machenga macho mpate story kama hivyo, mambo mengine yaende. Lakini all ni all. Kwa sauti ya Baba Levo kila kitu kiko sawa, mambo yameenda unyama, si ndio? Fresh.
Neno la mwisho sasa kwa mashabiki zako ambao walikuwa.
Nawapenda sana mashabiki zangu, nawapenda kinyama, ni kwa sababu wao wananisupport kila anachokifanya na naamini watanisupport sana, na vitu vingi nataka kukifanya vingi sana. Mimi nikiamini kitu katika maisha yangu naweza kukifanya, nitakifanya kwa vyovyote vile. Kama nilisema nataka nifanye mambo ya kuona wasanii nafanyaje, najua mimi nafanyaje, au huyo msanii nitafanya fanya vipi mpaka aweze kufanikiwa. Kwa hiyo kwa kuwa mimi mwenyewe ndo nimejizatiti nimefanya, mimi nawaomba mashabiki kitu kimoja tu, wanisupport kwa kila anachokifanya. Nikiwaambia bwana nafanya hiki, natoa msanii, natoa ngoma mpya, nafanya nini, wao ni support. Iko ndo kitu kikubwa naomba kutoka kwao, kwa sababu maisha yangu mimi ni wao. Yaani bila wao mimi hamna lolote hapa. Hamna kingine nafanya zaidi ya huu muziki. Nawapenda sana, lakini sio wao tu, hata nyinyi waandishi nawapenda sana. Muendelee kusupport kazi zetu, tuko pamoja sana.
Shukrani.
Asanteni sana. Tumeisha eh?
Sikuwa na idea. Yaani sikuwa na idea mimi, aliniambia tu surprise labda ya nyimbo. Ya nyimbo ndo aliniambia. Akaniambia tu sitakusikilizisha lakini nimekuandikia nyimbo. Kwa hiyo surprise nilikuwa najua ni nyimbo. Lakini kwa sijui ni nyimbo gani. Hii ya pete sijui. Yaani amekaa nao mwenyewe na watu wake.
Hapo umesema kwamba Beka Flavour sio mtu wa surprise nini na nini. Ukiangalia moja kati ya kitu pia ambacho kinajenga mahusiano mazuri ni zawadi, vitu kama hivyo. Umemention kwamba hakupagi zawadi. Ina maana nataka kuniambia toka mlipoanza mahusiano yenu mpaka sasa hivi.
Sijasema hanipagi. Ananipaga lakini sio mtu wa surprise. Yaani kwamba afanye kitu hata kama atakupa zawadi, yaani utajua tu kwamba anakupa zawadi. Na sio mtu wa hivyo zawadi za kukuza. Hebu mtu wangu ataleta vitu vidogo vidogo hivi vya kawaida. Ya, hivi vya kukuza hivi sio vitu vyake. Kwa hiyo sio kwamba hanipagi zawadi, ananipaga lakini sio kwa kiwango hiki na sio kwa style ya surprise.
Okay, actual safari ya mahusiano yenu imekuwa kama yeye mwenyewe alivyo mention pale kwamba kumekuwa kuna milima na mabonde. Tumeona actually back in the days mambo yalikuwa yanaongelewa mengi sana, lakini pia ile mitafaruko ilikuwa inatokea kwenye mitandao. Nataka kwa hichi ambacho kimetokea leo kinaweza kikafuta hizo dosari zote. Yeah bana, mambo vipi kama mtazamaji wetu ambaye unatufuatilia live kwenye YouTube channel yetu ya Kilwa Online TV. Bana, leo tumefika hapa Upanga. Sehemu ni moja tu inaitwa El Marriages kwa ajili ya tukio la my brother kabisa Beka Flavour. Leo kuna list ni ndefu sana hapa ya wasanii lakini pia watu maarufu kutoka nchini Tanzania. So unachotakiwa kukifanya tu make sure una catch live hapo YouTube kwenye channel yetu ya YouTube ya Kilwa Online TV. Una subscribe, una like. Leo nakudondoshia zile interview zote kali za wasanii wako wakali kutoka hapa nchini Tanzania na watu maarufu wote ambao wamefika hapa. Kama unavyojua bana, tukio ni kubwa sana la my brother Beka Flavour, lakini pia tukio leo limetukutanisha watu muhimu, watu wa maana kabisa. Bana, catch live, don't go anywhere. I go by the name Bounce right here, King of Swags, still around. Let's go now.